Labda utofauti ni upi kati ya mapokezi uliyopata wa mkoa huu wa Katavi na mikoa mingine?
Kwanza tunashukuru kufanikiwa kufika huku Katavi. Sisi sera yetu ni kuwafikia kila wanasimba walipo na popote pale ambapo kuna wanasimba, wawe wengi, wawe wachache, awe mmoja, awe wawili, ili mradi tumejiridhisha kwamba ni wanasimba, basi tunawajibika moja kwa moja kuwafikia. Tumelazimika kufika Katavi kwa ajili ya kuja kuwahamasisha wanasimba huku Katavi na wanasimba wa mikoa mbalimbali kwa ujumla kujiunga na kuwa mashabiki rasmi wa klabu yetu. Tunao mashabiki wengi lakini bado hawajaingia kwenye mifumo rasmi, na mwenye jukumu la kuwaingiza kwenye mifumo hiyo rasmi ni sisi viongozi ambao tuko madarakani. Sisi kwetu hatuchagui wala hatubagui mkoa. Popote pale ambapo tunaamini kuna wanasimba, tunawajibika kufika na kwenda kufanya hamasa kwa ajili ya kuhamasisha wanasimba waweze kujiunga na kuwa mashabiki rasmi wa klabu yao. Mwitikio ni mkubwa sana, zaidi ya hata ambavyo tulitegemea ama nilitegemea. Mwitikio umekuwa ni wa hali ya juu mno. Leo ni siku ya Jumatatu, ni siku ya kazi, lakini watu wameacha kila kitu chao na wameamua kuja kuishangilia Simba yao. Ni mapenzi ya hali ya juu mno, na yote haya watu wanayafanya kwa ajili ya Simba yao. Kwa hiyo kusema kweli nimeridhika. Nimekwenda mikoa mingi na nimefungua matawi mengi, lakini nikiri tu ya kwamba shamra shamra, wingi wa watu ambayo imefanyika hapa Katavi ni ya kipekee kabisa na ya kiwango cha hali ya juu sana.
Ambacho unaweza kwa
Ya tawi hili ni moja, tawi la Airport, tawi la Simba Airport, na Katavi ni kubwa ama Mpanda ni kubwa. Kwa hiyo tungependa kuona tunakuwa na matawi mengi. Leo tumefungua tawi la Airport, tuje tufungue tawi la sokoni, tuje tufungue tawi la sehemu nyingine, kuhakikisha kwamba tunakuwa na matawi mengi, kwa sababu kazi ya Simba ni kubwa, haiwezi kufanywa na wana Airport peke yake. Kazi ya Simba inapaswa kufanywa na wanampanda wote. Hasa wanampanda kwa wingi wao hawawezi kuwa chini ya tawi moja. Wanampanda wanapaswa kuwa na matawi mengi. Haya ni makao makuu ya mkoa wa Katavi, maana yake na watu wengi, hivyo inapaswa kuwa na matawi mengi kwa ajili ya kuwakutanisha wanasimba. Na matawi yakianzishwa sio yaanzishwa kwa ajili ya kwenda kushindana. Matawi yanayoanzishwa yanaanzishwa kwa ajili ya kwenda kusaidiana. Isitokee tawi la stendi wakaanzisha kwa lengo la kwenda kuwazidi tawi la airport, ama tawi la nini sijui la mtaa gani kwa ajili ya kwenda kuwavuka. Yani tawi linaloanzishwa liwe purposely kwa ajili ya kwenda kusaidiana wanasimba na kuisaidia Simba kwa ujumla.
Ujumbe upi sasa ambao kama Simba mnaondoka nao mara baada ya kuona hii picha, licha kwamba tunafahamu iko baadhi ya migogoro kwa wanasimba wenyewe huku wako wakifungua tawi?
Ya ujumbe ni kwamba wanasimba waendelee kushikamana, hilo ndio jambo la msingi. Na hivi sasa ukiangalia Simba yetu inaelekea kwenye kilele cha mafanikio. Unapoelekea kwenye kilele cha mafanikio unahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Unahitaji watu wote kuwa na fikra zenye mrengo mmoja wa mafanikio. Yaani watu wote tumwangalie adui yetu nani, tushindane naye. Tusianze kucharulana wenyewe kwa wenyewe. Hata kama mtu una madukudukuduku yako, una makando kando yako, yaweke chini, tuangalie namna gani tunaisaidia Simba kupata mafanikio msimu huu. Tukifanikiwa tumefanikiwa Simba, tukikosa tumekosa wana Simba wote.
Sasa mimi natamani kujua kitu kimoja. Wengi waliopo hawa ni mashabiki tu, sio wanachama wa kikosi cha wa Simba. Labda ni kitu gani ambacho unakichukua wewe kuondoka nacho kwenda nacho makao makuu ili kuwabadilisha hawa wote wawe wanachama muweze kufaidika nao nyinyi kama Simba?
Wanachama na mashabiki wana hadhi moja ndani ya Simba Sports. Tofauti ni moja tu ambayo ni kuhudhuria mkutano mkuu. Kwa hiyo kwa mtu wa Katavi hata akiwa mwanachama sidhani kama anaweza akahudhuria mkutano mkuu. Wanaweza akatokea, lakini ni wachache mno. Ukiwa na kadi ya wanachama na ukiwa na kadi ya mashabiki, yote unakuwa na hadhi sawa.
Wote wanakuwa na mchango sawa kwa klabu yao. Namna ambavyo shabiki anaichangia klabu yake kwa kutumia kadi aliyokuwa nayo ya ushabiki, ndivyo hivyo hivyo mwanachama wa Simba anavyochangia klabu yake. Kwa hiyo wote wana mchango wa kufanana, wote wana hadhi ya kufanana ndani ya Simba Sports. Kwa mtu mwenye kadi ya ushabiki asijisikie unyonge kwamba nahitaji sasa kuwa na kadi ya wanachama. No, kadi yako ya ushabiki inakufanya kuwa na status kubwa ndani ya Simba yako. Mechi ngumu nje ya uwanja, lakini baada ya kuingia uwanjani mpinzani wetu alituogopa sana, akashindwa kufanya chochote kile na tukamtawala kwa dakika zote. Tabora ni timu nzuri, lakini aliogopeshwa na ubora wa Simba Sports, akatishwa na ubora wa Simba, akajikuta anacheza kwa tahadhari kubwa na hatimaye tukaweza kumwadhibu. Ni timu nzuri sana na mimi naamini itaendelea kusumbua katika ligi ya Tanzania, lakini sio mbele ya Simba. Simba hii hakuna timu itakayoweza kutusumbua kwa sababu ubora wetu ni wa hali ya juu mno.
Sawa, labda kuna kitu gani cha ziada ambacho labda inawezekana mashabiki wa Katavi na wanasimba kwa ujumla hawakijui kuhusu Simba, labda unaweza kutueleza?
Hamna kitu cha ziada, ni ubora tuliokuwa nao, ni kiwango cha juu cha kujituma cha wachezaji wetu ndicho ambacho kinatupa matokeo mazuri kwenye kila mechi msimu huu.
Mimi nasalia hapo hapo kumfunga mpinzani ambaye amewafunga wapinzani ambao mnakimbiliana wote kwenye msimamo kwenye ubingwa. Hii inaonyesha kwamba Simba msimu huu mmejipanga vizuri kuhakikisha mnachukua ubingwa.
Ya, tumejipanga tuweze kuchukua ubingwa, japo safari ni ndefu, lakini hayo ndiyo malengo yetu makuu. Tunaamini ushindani ni mkubwa sana, lakini tumedhamiria pakubwa kufanikiwa kuchukua ubingwa. Tuna misimu mitatu hatujachukua ubingwa. Timu yetu ni ngeni, timu yetu ni changa, wachezaji wengi ni wageni na wapya, lakini tumesema pamoja na ugeni tuliokuwa nao, pamoja na kampeni yetu kubwa ya kutengeneza timu, lakini tuweke malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa msimu huu.
Sawa, tueleze mipango kuelekea mechi ya Fountain Gate tukiwa tunatamatisha.
Ya, kikosi kimeondoka leo kuelekea Dodoma. Tutakaa Dodoma kwa muda wa siku mbili, kwa maana ya leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano kikosi kitaondoka Dodoma kuelekea Manyara kwa ajili ya mchezo wetu. Nao ni mchezo mwingine mgumu dhidi ya Fountain Gate, lakini maandalizi na ubora tuliokuwa nao tunaamini tutakwenda kupata matokeo mazuri. Katika raundi hii ya pili tumedhamiria ubaya ubwela wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo, na kwa kuwa ni raundi ya kimaamuzi, ni raundi ya kuamua ubingwa, basi kila anayekuja mbele yetu tutamfanya vibaya.
Ubaya huu hadi michuano ya kimataifa.
Ya, tunasubiri tupangiwe draw ya makundi, tujue nani mpinzani wetu, tumwandalie dozi kulingana na uwezo wake.
Hivi mnaamini kwamba wapinzani ambao wamequalify kwenda robo finali, kwa wale ambao wanatazamwa, wachambuzi wengi wakijaribu kuangalia kwamba ni dhaifu?
Wadhaifu wote wameshatoka kwenye hatua ya makundi. Hakuna mtu dhaifu ambaye yuko robo finali. Ukimwona mtu amefika robo finali, maana yake ana kitu cha ziada. Zilikuwa timu 16 kwenye hatua ya makundi. Wabovu, wadhaifu, wazembe wote wametolewa kwenye hatua hiyo. Waliobaki robo finali wote ni watu kazi kweli kweli. Kwa hiyo hakuna mpinzani dhaifu kwenye hatua ya robo finali.
Sawa, tukimalizia CRDB Federation Cup ni kombe ambalo pia mmelikosa kwa muda mrefu. Mikakati kwa ujumla inaonekana mna